Kwanza
Kwa majina naitwa Mjana Selemani.
umetoka Kongo sehemu gani?
Nimetoka Kongo Kalemi.
Hem, tuambie kwanza kuelekea mchezo kati ya Mazembe na Simba Jumapili. Wewe unaona vipi?
Kwanza nicheke, nacheka kwa dharau kwa sababu Simba ni mtoto wetu. Simba kazi yake yeye, Simba anaishi kupori, mamba anaishi mumugini kumai. Sasa Kenya mimi nasema ni hivi, Simba, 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 Simba. Dimanche, Jumapili tutatafutana ku uwanja. TP Mazembe hatujasema kitu kwa sababu wasioni huu mpira tunacheza leo ndio na Jumapili.
Njano mchezaji wa Al Hilal jezi nambari 11 Walid.
Sawa, tunachunga. Bakia na mapusi.
Yellow card for Al Hilal Walid.
Ile mapusi yao wangea nao wanavala ile mapusi, bakia nayo. Bakia na mapusi, bakia na tubolozito hapo. Umu dimanche tutacheza ni kabumbu ya chini. Sitasema kitu. Mimi natabiria TP Mazembe. Na namlomba Moise Katumbi, fanya effort wako yote mbebe Chama.
Kwa sababu gani ambebe Chama? Yaani Chama ndo mchezaji hatari zaidi Simba?
Ndio, Chama ni mchezaji hatari. Na Simba imudu vizuri, akienda TP Mazembe atambunu vizuri.
Sikiliza mwanangu. Wewe una Mputu tayari babu, alafu huku kuna Medi Kagere mtu mbaya.
Kagere hawezi kulinganishwa na Simba na nani na nani na Trezor Mputu.
Kwa sababu gani?
Yule ni mchezaji mkubwa. Ndiyo, ni mchezaji mkubwa.
Alafu Mazembe mmeshamaliza, yani hamna jipya tena Mazembe. Yaani sioni hata hapo sasa hivi mnachocheza kieleweki.
Sawa, kama hatuna jipya tutajua Jumapili, na ndio nitasilimu, nitakuwa shabiki wa Simba namba 1 na kuaga shabiki wa Simba. Lakini Kongo ni TP Mazembe 100%. Ndio nitasilimu Jumapili. Ile nitasilimu, mtageuka shabiki wa Simba.
Wewe unafuatilia ligi ya Tanzania?
Nasifuatilia ndio.
Usajili wa Yanga ule unaonaje, Yanga ikutana na Mazembe au Yanga ikutana na Simba?
Achana na utopolo bwana.
Hmm?
Usigusie utopolo.
Kivipi?
Kwanza mechi ya Yanga mimi siangaliaje.
Kwa nini?
Sipendi Yanga. Sipendi. Napenda timu ambao wanajua kucheza mpira.
Yanga hajui.
Hawajui. Eti
Simba kufikia walipofikia Mazembe wanaweza kuchukua miaka mingapi?
Simba
Kufika kama walipofika Mazembe.
wakae miaka 10 ndio atafikia Mazembe. Kwa vyovyote vile, kipesa kivyovyote vile miaka 10.
Wewe mbona unaonekana unazungumza Kiswahili kijiji cha hapa hapa? Bwana, si Tanzania.
Kiswahili chapa? Kawaida, unajua mtu sema ambao unautembea mara zote ni lazima utajua Kiswahili vizuri. Mimi ni Mkongomani 100%. Nimezaliwa Kongo Kalemi na kulia Kongo.
Oh bwana, unazungumziaje timu yako isharuhusu tena? Wewe ndio utamfunga Simba.
Ndio. Tunajipa moyo, tunasubiri Jumapili. Jamani natosha. Tunasubiri Jumapili.
Vipi tuseme kisita pale wasema Yanga wajua kucheza mpira.
Yanga hawajui kucheza mpira kwa sababu
Mkokoto Nombe ule pale anapiga kwenu pale.
eti nguvu ya mama ni mama. Tunachunga dimashe. Hii ni mechi ya urafiki hii tunacheza hapa, ni watoto wadogo hao.
Simba amemfunga 4 Al Hilal. Wewe leo Simba hapa nani Al Hilal akakufunga.
Wewe Al Hilal akakufunga leo.
Ni mpira unafikiaga, lakini tunasubiri matokeo Jumapili.
Kwa timu ya Al Hilal
Mimi Jumapili nimeshakata tiketi tayari.
imefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Mohamed Musa.
Tayari nimekata tiketi. Kwa sababu haya matokeo yasiwapi matumaini ya kusema kuwa Jumapili mtafunga nani TP Mazembe. Haitowezekana. Hiyo hata Simba wafanyeje hawatafunga TP Mazembe Jumapili. Hiyo ni ahadi tumetoa. Jumapili tutampiga Simba.
Wanakocha mzungu Simba ule.
Kocha mzungu sio kujua kucheza mpira. Wachezaji ndio bora, sio kocha.
Second goal for Al Hilal scored by jezi 10 Mohamed Musa.
Na mimi hata uniambie ati kocha anaendesha mpira sikubali. Wanaocheza mpira ni wachezaji, sio kocha. Sawa? Kwa sababu Simba ingekuwa hana wachezaji bora, hangefikia alipofikia. Na ndio maana Simba yuko hapo, Yanga amebaki chini.
Mabadiliko kwa timu ya TP Mazembe, anatoka mchezaji jezi nambari 3
Simba ameenda wapi? Juu. Ndio maana ipo hivyo. Sasa tunasubiri Jumapili tuone matokeo. Kama tutarudi nyumbani kwa ndala miguu tutavua viatu, tutarudi peku sawa, lakini Jumapili tutampiga Simba
Tandi Mape, anaingia mchezaji jezi nambari 15 Marshall Kiziba. Substitution for TP Mazembe, out player jezi namba 2 Marshall Kiziba.
3-0. Tena Simba hatagomboa kabisa.
Dakika 4 zimeongezwa kukamilisha mchezo huu.
3. Dakika zimeisha hizo.
Matokeo TP 1 Al Hilal 2.
Nitasilimu Vita. Hawezi kulinganisha Vita na TP Mazembe, ni kama Yanga na Simba Tanzania.
Zawadi ya mchezaji bora wa mchezo
Ndio jinsi ilivyokuwa Kongo. Vita na Mazembe ndio kama jinsi ilivyokuwa Yanga na Simba.
inakwenda kwa mchezaji jezi namba 8 wa timu ya Al Hilal la Jesse.
Kwa sababu hutachukua Yanga ukalinganisha na Simba, haiwezekani. Kwa sababu Yanga wamesajili wachezaji ni sasa hivi ndio wanajikaza kidogo.
The man of the match award,
Lakini Simba ni bora tunaijua, lakini kwa TP Mazembe hatotoka.
been awarded to the player of Al Hilal, jezi number 8, Lars Jesse.
Mimi nitakuwa hapa ndio nitakapokuwepo. Nitakaa hapa.